Kwa nia moja kwenye mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa, tuweze kupambana tupate matokeo mazuri, tuende robo finali inshallah.
Ali, baada ya raundi michezo miwili ya mwanzo, wakati unaendelea kusema Yanga lazima aende robo finali, watu wakahisi kama unapiga ramli hivi. Sasa hivi wale watu wote wamewashona midomo. Kwa nyinyi kama Young Africans, ni kwa kiasi gani mnajivunia imani ambayo mliamini hata kwa nyakati ambazo watu wengi walikuwa wamekata tamaa?
Sisi kaka ni watu wa PCM. Yanga tumesoma shule imo. Chani.
Wana
Watu tulio kuu kwenye mahesabu. Tumewaambia mwaka jana wakati tunafuzu robo finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2. Mwaka huu tukapiga hesabu zetu pale kwa sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake, akipiga hesabu zake anakwambia mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia robo finali.
zinakaa. Watu walikuwa hawaelewi.
Lakini Yanga kaka, ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule na ina darasa la kwanza, darasa la saba, la saba ina form 4, form 4 ina form 6, alafu unaenda chuo kuchukua.
Sio kila mmoja nayo.
Sasa Yanga huku madarasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi? 4 hizo.
4,
4 juu tatu za Al Hilal 7.
7,
Tatu za Jumamosi Yanga robo finali.
10.
Na mlikuwa mnajiamini, na mlikuwa mnajiamini.
Ilikuwa ni swala la hesabu tu. Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu. Kama ukwenda shule ulikimbia baridi sio kosa letu. Sisi ambao tumesoma na tulikuwa na uhakika na hesabu zetu, tulikwambia Yanga tuna pointi 10 kwenye hili kundi na tutakwenda robo finali inshallah.
Ali, watu wataendelea kukuita shehe haya Ali. Wakati ule inatokea vurugu Benjamin Mkapa ulikemea sana, watu wakajificha. Leo tumeona barua CAF wameungana na kile ambacho walikuwa wanakikemea.
Sio kuungana na mimi.
Ali.
CAF hawajaungana na mimi. CAF walichokifanya ni kuthibitisha sasa rasmi kwamba hawa ndugu zetu wameingia kwenye kundi la wahuni kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Ndio ukweli, useme ndio ukweli ndugu yangu. Miaka tulikuwa tunawaambia hawa watu wanachoma viwanja vya watu moto, hii tena sio vizuri, hawa watu wanafanya hivyo. Kwa siku CAF leo wamecement, yani wamepiga muhuri. Ukiambiwa utaje timu za wahuni Afrika, ukiacha kuwataja makolo, wewe utakuwa hujaelewa vizuri kuhusu maana ya uhuni na hujui maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakemea ni vitendo vya kihuni, na waliokuwa walikuwa ni wahuni wenzao. Sasa CAF imetenganisha maji na mafuta. Kwa hiyo maana yake sasa Jumapili kwenye ule uwanja takuwa ni ndege tu wanapita juu, kunguru tu.
Na
Ngenyongwa.
wamesitisha mauzo ya tiketi, maana walishaanza kuuza tiketi.
Hawaendelee kuuza tu.
Sasa wauze, ananunua nani tena sherehe?
Kwamba viongozi wao walikuwa hawajui kama wamefungiwa. Janja janja na tamaa tu. Ni tamaa tu. Makolo wakataka kuwapiga watu hela zao. Walikuwa wanajua kabisa hatutoboi. Mechi hii hatuna mashabiki. Kwa hiyo wakawahi. Ndio maana tiketi wakaanza kuuza hawajafika hapa. Walikuwa wanataka kuishi kidogo. Wafidie kwenye faini pale. Wenye vielele sasa wale. Sio tiketi mapema, wakachangia faini.
Wameambiwa watunze, watunze.
Kumbe walikuwa wanajua.
Watunzi wapi bwana wewe, wakawachangia faini yao.
Hali inaweza ikawa ni faida kwenu, pengine kwenye labda mafunzo, lakini pia hata kwenye kujenga
Kwa hiyo.
Sisi hatuna faida yoyote na hilo jambo.
uwanja.
Sana sana tumefurahi kitendo cha wa wamejificha hapa Tanzania. Basi kitendo cha wahuni hawa kujulikana kimetupa raha. Kwa hiyo niwaambie sasa Watanzania wote ambao mna hamu na football, njooni Jumamosi Benjamin Mkapa.
Hata wana Simba
Njooni muone football. Wasije. Watakuja kung'oa viti tena, wasije. Hii ni mechi yetu ya kistaarabu kama Young Africans Jumamosi.
Hatuwataki.
Ukijua wewe upo katika bani ya CAF, katika wale kundi la wahuni, tafadhali sana baki kwako. Ng'oa masofa yako, si ndio bwana? Ng'oa viti vyako, vunja TV zako nyumbani.
Ndio faida ya kung'oa viti. Hiyo ndio faida ya kung'oa viti.
Jumamosi ni mechi ya wastaarabu, mechi ya watu wanaojua football. Benjamin Mkapa. Itapigwa mpira tu, watu wataenjoy. Kwa hiyo hii mechi Jumamosi haiwahusu wahuni. Kawaambieni kabisa haiwahusu. Wakae majumbani. Sisi Yanga hatutoshi mule Benjamin Mkapa. Sisi Yanga wenyewe, maana ule uwanja ni 60,000. Yanga ina mashabiki karibia milioni 40. Wenyewe hatutoshi mule. Itashaisha. Nilikuwa naangalia bili, nilikuwa naangalia zinakimbia sana.
Tumemaliza.
Maana yake hii mechi ndugu zanguni, hii mechi wana Yanga wanaitaka kweli kweli.
Zimebaki 40.
Yaani iwe ni kwa heri, iwe ni kwa shari. Wana Yanga tunaitaka hii mechi kweli kweli. Yaani Jumamosi wale MC Alger nimeona wanakuja kidogo kidogo hapa kama msafara wa kumbikumbi, waambieni hii mechi ya Jumamosi hakuna rangi wataacha kuiona Benjamin Mkapa.
wamekuja asubuhi leo.
Kama walikuwa wanaisikia Yanga Na walikuwa wanajaribu kugugo huko YouTube kuangalia Yanga inakuwaje Benjamin Mkapa. Jumamosi ndo wataiona vizuri Yanga inapokuwa Benjamin Mkapa. Kwanza tuna kisasi nao. Zile goli mbili za fluke, mpira tu haeleweki tukafungwa. Nataka tuzirudishe Benjamin Mkapa afu ndo mechi ianze.
Bwana
Yaani mtajua nyinyi sasa kuandishi. Sisi plani yetu Jumamosi kwanza ni kisasi kilipo, zile mbili zirudi, tuwe bila bila, afu ndo tuanze kucheza mechi ya kutafuta mshindi.
Hapa unaacha kutoa kodi tu.
Bwana una taarifa wamefika mjini hapa.
Mashabiki wao wameingia hapa asubuhi na Simba.
Timu inafika kwa mujibu wa taarifa rasmi. Timu inafika leo saa 7:45 usiku.
Usiku hiyo.
Kuamkia kesho ndio wataingia hapa. Lakini kuna taratibu za advance team wanakuja, kuna taratibu za mashabiki wao. Kitu ambacho kimenishtua kwenye advance team yao yupo pia na mchezaji. Ndio Mmemwona?
Ah. Tumemuona.
Sisi tumesoma Cuba. Kwa zile vitu tulivyozizoom, tuwezoom tukaona huyu ndio kiungo huyu.
Wewe mnafuatilia?
Shenzi, amejifanya amejificha. Amekimbia. Tukamzoom. Tukawa basi haina tushakujua wewe. Yaani wamejifanya janja janja kwa hata mashabiki wanakuja umo kwa wachezaji. Sisi tunawazoom kwa mbali. Intelligence yetu imesimama hivi ndugu yangu. Huwezi ukafanya jambo tusikujue. Kwa hiyo nanyewe kwa nini hamkusema kama kaja mchezaji kama mlijua?
Sasa ndo tuliposti zile clip.
Mlificha?
Si ndo
Ndo
Kwa nini hamkusema huyu mchezaji?
tumeripoti.
Tumeripoti.
Mmeripoti wamekuja hamjasema kaja nani?
Wachezaji tumeripoti wamekuja
Haujasoma tu caption.
Makachero, tumeandika makachero, makachero.
wachezaji, amekuja mchezaji.
Yule sio Kache, yule kiungo. Tumemuona.
Sio kachero kumbe.
Tumemshuhudia, tukazoom, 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 kaambia njoo Mudathi. Huyu mkumbuki huyu? Kaangalia yeye namjua huyu. Akajifanya kiongozi.
Hapa hayupo kwenye mpango wa timu labda. Hayupo kwenye mpango wa timu hivi.
Wapi wewe unajua Waarabu wewe? Sisi tutakutana nao, Waarabu sio watu wazuri, tutaki
Sema Ali
Bwana Ali ameshuka hapa.
kuwachekachekea wale.
mmewaumbua watu. Unajua Yanga haendi ujue.
Sisi tunakwenda robo finali ndugu yangu.
Mmewaumbua sana Ali.
Sisi tunakwenda Jumamosi inshallah kwenda kuamsha sana pale Benjamin Mkapa. Sisi tukifika Jumapili tiketi yetu iko mkononi robo finali, alafu tunajadili vitu vingine. Sasa hizi hatuna option nyingine zaidi ya kwenda kuwasha moto Jumamosi Benjamin Mkapa.
Aziz Ki ameshuka hapa, amekabidhiwa na mashabiki ambao walikuwa hapa kitita cha fedha, yani ni kuonyesha tu upendo juu yake.
Yeah.
Kulipa hili deni kama viongozi mnaona itakwenda kulipa kwa 100%, mnawahakikishia mashabiki ambao wamejitokeza hapa na kumpa hichi kitita cha pesa?
Kwanza.